Awali ya yote nipende kutoa shukrani kwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini Tanzania, kwa maana tunafahamu fika kwamba isingekuwa yeye usimamizi wake, uongozi wake, hili ambalo ameliandaa wenzetu wa Bandari SACCOS lisingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa maono yake na jinsi ambavyo anaongoza hii SACCOS ambayo kwa kuangalia tu kwa haraka haraka unakuta kwamba ni SACCOS ya mfano na ya kuigwa hapa nchini Tanzania. Lakini pili, nitoe shukrani kwa Tume ya Usimamizi wa Mashirika kama haya kwa jinsi ambavyo yanaongoza na yanawasaidia kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwani tukirejea kwenye tukio ambalo limetokea leo hii ambayo ni kuelekea kwenye kilele sasa cha mkutano mkuu wa Bandari SACCOS, sisi tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa niaba ya serikali, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Temeke ambao kwa kiasi kikubwa wamenufaika na kile ambacho Bandari SACCOS imeweza kufanya. Tumesikia hapo wameweza kutoa damu, tumesikia wameweza kuchangia vifaa tiba kwenye hospitali zetu, tumesikia wameweza kutembelea gereza letu la Keko na kusaidia mawili matatu mahitaji kwa wafungwa wetu. Lakini kubwa kuliko yote wameenda kutoa, mimi naweza kuita inspiration, na kunyanyua mioyo na ari za watoto wetu ambao wana changamoto mbalimbali, ambao kijamii pengine wanaweza kuwa wanatengwa, lakini hawa wameona haifai kuwatengwe, walete ndani na waweze kuwapa thamani ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amewapa kwa kuwapa pumzi na uhai hapa duniani. Kwa hiyo kile ambacho wamekifanya Bandari SACCOS, nitoe rai kwa mashirika mengine na yenye masako za muundo kama hii, waige mfano mzuri, sehemu ya kile ambacho wanakichanga kwenye jamii, waguse jamii, kwa sababu kile walichokipata pia kwa namna moja ama nyingine kimetokana na jamii. Lakini ukiweza kugusa jamii, na pia inakuwa ni sehemu ya jamii kujua nini unakifanya, na wewe kuweza kutangaza, kupanua wigo wako wa shughuli ambazo unazifanya na kuendelea kutangaza kile kizuri ambacho unakifanya. Kwa hiyo kiukweli nimefarijika sana, na mimi nikasema ni lazima niungane na majirani zangu hawa Bandari SACCOS kwenye shughuli yao hii, kwa sababu nimeona utofauti wa kile ambacho wanakifanya ukilinganisha na SACCOS zingine. Unaweza kuona ni tukio dogo, lakini ukiweza kugusa na kubadilisha maisha ya mtu mmoja ambaye maisha yake kwa kweli alikuwa ya hali ya chini sana, kwetu sisi viongozi ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana mimi nimejitoa, nimeweza kuja hapa kuungana nao na nawatakia kila laheri, na naamini mwakani tukikutana, Mungu akijalia, tutakuwa na jambo kubwa zaidi lenye manufaa mazito zaidi ya kuendelea kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Arnold Emmanuel Peter Sangawe, ni diwani wa kata ya Kurasini na naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Leo tumefurahi sana kupata mwaliko wa kushiriki hafla hii muhimu yenye manufaa kwa jamii yetu ambapo Bandari SACCOS kama wadau muhimu sana wa maendeleo katika manispaa yetu leo wamekuja kuisaidia jamii yetu, shule ya Salvation Army, kwa kuwapa bima za afya ambazo zitawasaidia watoto wao kupata huduma mbalimbali za kiafya. Ikumbuke shule ya Salvation Army ni shule ambayo ina watoto mchanganyiko na wengi ni wale ambao wanaishi katika maisha magumu kutokana na hali zao. Kwa hiyo kwa kuwasaidia bima za afya, wanakuwa kwanza wamewasaidia wazazi, lakini wamesaidia afya za watoto wao kuzidi kuimarika. Kwa kipekee nipongeze sana Bandari SACCOS, uongozi na management nzima na wafanyakazi wote wa Bandari SACCOS kwa jambo hili kubwa sana ambao wamelifanya katika manispaa yetu. Lakini wiki nzima wamekuwa wakifanya shughuli za kimaendeleo katika halmashauri yetu. Wamezunguka maeneo mbalimbali, hospitalini na mashule kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la kipekee ambao wamelifanya, jambo ambalo linapaswa kuigwa na wadau wengine wa maendeleo katika wilaya yetu. Lakini kumbukwe, wadau hawa wanapochangia maendeleo katika maeneo yanayowazunguka inakuwa ni msingi pia wa huduma bora ambazo wanazitoa kwao, lakini na kwa jamii pia ambayo inawazunguka katika maeneo waliopo.
Kwa na sisi kama Kurasini pia tunawashukuru Bandari SACCOS kwa kutusaidia pia kadi 100 kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Ni jambo la kipekee pia ambalo linaonyesha nao kuunga juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anazo kwa kutoa bima hizo, na ikumbukwe mama akashasema kinachofuata ni bima ya afya kwa watu wote. Kwa hiyo kwa wanaendana na yale ambayo misingi bora ambayo Mheshimiwa Rais ameitengeneza na anaelekea kuitekeleza. Hivyo wameunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kutoa bima hizi za afya, kuhakikisha jamii, sehemu ya jamii fulani inakuwa na bima za afya.
Leo kwa niaba ya wanachama, viongozi na watendaji wa Bandarini SACCOS pamoja na management yote ya mamlaka ya usimamizi wa bandari chini ya kaka yetu Mbossa, tunayo furaha kubwa kuhitimisha zile siku tano muhimu za kurudisha kwenye jamii inayotuzunguka kama moja ya hitaji au maelekezo ya vyama vya ushirika. Tunamaliza siku yetu ya leo kwa kuungana na watoto ulemavu wa viungo kuweza kutoka pale Jeshi la Wokovu ambao tuliwahi kuwapa ahadi ya kuja kutembelea bandarini na kuona meli. Ilikuwa ni moja ya ndoto yao kubwa kuona meli. Basi kwa kushirikiana na uongozi wa bandari tulipata ruhusa. Watoto wale wametembea bandarini, wamefurahi, wameuliza maswali. Ama hakika imekuwa ni siku ya furaha sana kwao. Kama itoshi, katika zoezi tulilolifanikisha leo la kutoa kadi, tumetoa jumla ya kadi 150. Kadi 50 zimekwenda kwa wanafunzi wa Jeshi la Wokovu waliokuwa na uhitaji. Tunajua wako wengi, lakini wapo wengine ambao walikuwa nazo tayari. Tukaona haina afya kuwapa kadi mbili katika matumizi mamoja. Lakini zile kadi nyingine 100 tumewapa watoto wanaoishi katika mazingira magumu wa maeneo ya Kurasini, ambapo tuliwasiliana na uongozi wakatueleza mahitaji, wakatueleza hao watoto, tukaona idadi yao, of course ni nyingi kuliko ambao tumetoa, lakini tulichagua kutoa kadi 100 pamoja na hizi kadi 50 ambazo tumezileta kwa Jeshi la Wokovu. Yote hiyo ni katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mkurugenzi wetu mkuu, ambapo wamekuwa imara kuhakikisha kwamba yale yote yanayotakiwa kufanywa kwa Watanzania kutoka kwenye taasisi hizi pale tunapotakiwa kurejesha kwenye jamii tunafanikisha. Jana pia tuliweza kwenda kwenye gereza la Keko. Tunayafanya hayo baadhi ambayo yako ndani ya maeneo ya wilaya yetu ya Temeke, lakini pia kama Bandarini SACCOS kwa ujumla tulifanya pia na Mtwara, tulifanya pia na Tanga. Basi jana tukaenda gereza la Keko tukapeleka msaada wa vyakula kwa ndugu zetu ambao wafungwa pale, lakini tukapewa pia mahitaji yao. Yapo maeneo wanahitaji waweze kuwa wanasari kwa Waislamu na kwa Wakristu wanahitaji kuwa na eneo kama hilo, lakini pia wanahitaji TV, maana nao wanazo haki za kuweza kujua yanayoendelea huku nje ya gereza. Kwa hiyo nitoe rai kwa vyama vingine, sisi tunaweza tukawa tumefanya sehemu yetu, SACCOS nyingine nazo zifanye sehemu nyingine kwa kutupia jicho maeneo kama hayo. Leo tumewaangalia watoto hawa, wewe unaweza ukawaangalia watoto wengine, unaweza ukaenda gerezani, ukaenda kwenye mahospitali tofauti na haya ya tuliopo sisi. Yote kwa yote ni kuhakikisha tunarudisha kwa jamii ile ambayo inaguswa moja kwa moja na mahitaji ya kila siku. Nizidi kuwashukuru tena wanachama wa Bandarini SACCOS kwa sababu bila wao tusingekuwa na nguvu ya kuyafanya haya. Haya tunayafanya tukiamini wao wako nyuma yetu kuweza kuhakikisha yanatekelezeka. Lakini pia niwaombe wale ambao bado wanajifikiria kujiunga na Bandarini SACCOS wasijifikirie. Chama hichi ni imara, kipo na kinakuwa siku hadi siku. Wasiwe nyuma kuungana na wenzao ili kusukuma gurudumu la Bandarini SACCOS kwenda mbele. Jumamosi tunafanya semina kwa viongozi wa wawakilishi. Jumapili tunafanya mkutano mkuu wa wanachama kuweza kuwaeleza yaliyofanyika na tunaotegemea kwenda kuyafanya kwa mwaka unaofuata. Karibuni sana Bandarini SACCOS, ni benki yako, itumie.
Kwa jina naitwa Baraka Mwakamela, ni afisa ushirika wilaya ya Temeke. Kwanza kabisa labda nipongeze Bandarini SACCOS kwa maana ya viongozi ikiwemo bodi, kamati ya usimamizi, lakini na management kwa pamoja Sababu natambua hii wiki ilikuwa ni wiki ya Bandarini SACCOS kwa maana kuijali jamii, na kwenye sheria ya ushirika kwenye ile misingi, msingi wa saba ni kuijali jamii. Hapa tunaona ambacho Bandarini SACCOS wanachofanya kwa kurudishia jamii. Kwa hiyo hii wiki nzima walikuwa na kazi za jamii, kwa maana ya kwamba walitoa huduma katika hospitali ya wilaya ya Temeke, wakatoa damu, wakaenda kwenye magereza. Kwa hiyo mimi nafikiri wamerudisha kwa jamii kama sheria inavyotaka, kuijali jamii na kutuzunguka, ndicho kitu walichokifanya. Kwa hiyo nawapongeza sana sana, lakini natoa wito kwa vyama vingine kuangalia jamii inayotuzunguka, kwa maana tunachokipata basi tuwajalishie jamii, kama hivi leo ambavyo tunaona wametoa kadi za bima afya kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo ni rai yangu tu kwamba watu wengine, vyama vingine vya vyote vya Tanzania hasa mkoa wa Dar es Salaam, basi vifanye hivyo, kwa maana kujali jamii ni moja misingi ya ushirika.
Naitwa Mwalimu Mary Rafael Nyika, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Jeshi la Wokovu, shule yenye wanafunzi wenye ulemavu wa viungo na wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi. Kipekee nawashukuru sana Bandari SACCOS kwanza kwa zoezi la kwanza la kuwatembeza watoto kujifunza bandari ya Dar es Salaam, ambapo watoto wengi wa shule ya msingi Jeshi la Wokovu wanatoka mikoani. Kuna wengine katika historia ya maisha yao hawajawahi kuiona bandari, wengine hawajawahi kuona bahari, wengine hawajawahi kuona meli. Lakini Bandari SACCOS wameona huo muhimu wa kuja kuwachukua hao walemavu, nao wajisikie kwamba ni miongoni mwa jamii wala hawajatengwa, na wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kwa kweli katika hili tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Watu wamejifunza mambo mengi, wameona jinsi meli zinavyoingia, zinavyopakia na kushusha mizigo. Ile sio kwa manufaa yao tu, bali pia ni manufaa hata kwa masomo yao darasani. Lakini hawakuishia hapo tu, Bandari SACCOS wameweza kuwapa watoto wetu bima ya afya wanafunzi 50, ambapo wanafunzi wengi katika shule ile hawana bima, wazazi wengi wanashindwa kuwakatia watoto wao bima. Lakini Bandari SACCOS wameona ni vema miongoni mwa msaada au huduma wanaoisaidia jamii ni pamoja na kuwapatia hao watoto vitambulisho vya bima ya afya, ambavyo hivyo ndio jambo kubwa mtoto atakitumia mpaka atakapofikisha umri wa miaka 18. Kwa kweli hiyo wameandika historia kwa shule ya msingi Jeshi la Wokovu. Na tunawashauri makampuni, taasisi za watu binafsi na watu binafsi kama wao wasiache kufanya hili jambo kama walivyofanya Bandari SACCOS. Yaani uwe ni mfano kwao, waige nao katika kusaidia jamii, waone ni namna gani hasa kuwagusa walemavu ambao hawa wameumbwa na Mungu. Kwa kweli sitakuwa na maneno mengi, ila mimi nawashukuru sana sana. Hiki walichokifanya wameandika historia katika shule yetu. Nasi tunaombea kwa Mungu na Mungu awabariki sana.